Hiki ni kikosi soka cha wananchi Yanga Afrika wakipasha pasha misuri mara baada ya kuwasili katika dimba hili la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Ukitizama ni nyota ambao wamesheheni kweli kweli na ni nyota ambao wana vipaji kweli kweli. Hawa ni unamwona hapa Pacome Zouzoua, Ibrahim Djigui Diarra, Frank Assinki, Andy Bobo Boyeli, Prince Dube, Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, Dennis Nkane, Yao Kouassi Attohoula, Mohamed Husseini, Azizi Andabwile, Shahani Duke Abuya, Israel Patrick Mwenda, Bakari Nondo Mwamnyeto na nyota wengine. Kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho kipo katika kundi ba la ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo anawakutanisha National Ahly, JS Kabylie, FAR Rabat ya Morocco pamoja na wao. Huu ni mchezo wa kwanza ambao utapigwa hapa kunako dimba la New Amaan Complex katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu. Takwimu zinaonyesha kwamba msimu ulioisha Yanga Afrika alitolewa katika hatua ya makundi, kundi ambalo alikuwepo yeye ya Al Hilal Omdurman, Engla Tupuisa, Englebert Mazembe ya pale Kongo na Usma kutoka kule nchini Algeria. Yanga Afrika alitolewa katika hatua za makundi mara baada ya kupoteza michezo kadhaa nyumbani Dar es Salaam, mchezo wa Al Ahly wa Al Hilal Omdurman na kupata sare michezo kadhaa, hali ambayo ilimpelekea yeye kushindwa kufikia yale malengo yake. Yote hayo wanaweza kuyajibu mwaka huu ambapo wapo katika hatua hii ya makundi barani Afrika. Vipi wataishia hapa ama wataenda zaidi ya pale walipoishia msimu uliopita? Na Yanga Afrika msimu mmoja nyuma walikuwa ni wana robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika, ambapo walitolewa kwa mchezo wa ugenini walipofungwa bao 1. Na msimu mwingine nyuma wao walikuwa ni wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, wakishindwa kutamba mbele ya Waarabu, na kesho wanakutana na Waarabu. Wataweza kutamba. Endelea kufuatilia ripoti hizi kutoka katika dimba hili la New Amaan Complex. Hawa ni wakoloni wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara, Yanga Afrika wakitawala miaka 30 na wakiwa ni mabingwa mara 4 mfululizo hivi sasa, wakipasha pasha misuri yao hapa katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Ukiwatizama utimamu wao ni utimamu wa kutosha, ni utimamu mkubwa kweli kweli kuelekea mchezo wa kesho. Nini kitaamuliwa? Ni nini kitaonekana? Mimi na wewe hatujui, na mchezo wa kesho ndio utakaotoa picha halisi ya nani amejiandaa vyema, nani hakujiandaa vyema. Yote yatajulikana mara baada ya dakika 90 kukamilika hapo kesho. Nasi tuko sako kwa bako nawe mfuatiliaji wetu, mtazamaji wetu, kuhakikisha kwamba unapata yote haya kwa kiganjani mwako. Endelea kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa mchezo huu, na mapema Jumapili tutakuwa kuletea ripoti za mchezo wa ligi ya mabingwa utakaokutanisha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Petro Atletico de Luanda pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku ikiwa Yanga ndiye mpinzani mkubwa na mpinzani wa karibu Wa Simba, na wote wapo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ninayekuletea ripoti hizi, jina langu ni Atanas Kapina wa Bwigane TV.